Mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV, ikiwa imesalia siku moja kuelekea tukio kubwa ama tamasha kubwa la Simba Day, na Simba Sports Club wapo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo watalitumia siku ya kesho akicheza dhidi ya APR kutoka pale nchini Rwanda kwa Rais Kagame. Na hao ndio ambao unawaona hapo ni wachezaji wa Simba Sports Club. Mwana jezi nambari 2 Chamou Karaboue, kapteni wa Simba, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, namuona kwa mbali Yusuf Ali Kagoma, Edwin Balua, Victor Mavalentino,
Unawaona ni wachezaji wa Simba wakiwa kwenye mazoezi yao kesho dhidi ya APR kwenye siku ile ya Simba Day, wenyewe wanakuambia ubaya ubwela.
Nouma. Pia wachezaji ambao walikuwepo ndani ya kikosi cha Simba msimu uliopita akiwemo Shefondo Malone,
Kama hapa unavyoona leo asubuhi ya leo wapo kwenye mazoezi ya mapema kabisa, mazoezi yao wachezaji wote wapo na wanaonekana kama hivi ambavyo wanaonekana asubuhi ya leo katika dimba la Benjamin Mkapa.
Freddy Michael Kublan. Lakini nikuambie tu kwamba surprise kubwa ni hii hapa, unataka kuiona ni ipi? Huyu ambaye unamuona hapo ndio yule mwana mpotevu Kibu Denis Prosper, amerejea rasmi kambini kwa ajili ya kuweza kuungana na wenzake.
It's another pasi hapa siku ya kesho itafanyika ile Simba Day. Tayari tiketi ni sold out, kinachosubiriwa ni mashabiki tu waje wafike wajaze uwanja, na tiketi tayari zote washazimaliza siku 2 kabla ya tukio lao maalum, na hayo ni mazoezi ambayo yanaendelea.
Benchi la ufundi lina kazi kubwa kwelikweli kutokana na wachezaji ambao wanaonekana, na ukiangalia nyuso ama sura za wachezaji wa Simba ni changa kiumri, lakini pia hata mwalimu Fadlu Davids alithibitisha hilo kuwa ana range ya wachezaji vijana ndani ya msimu huu. Kwa hiyo kazi kubwa ni kuhakikisha yupi ana deliver uwanjani na yupi anaweza kupata nafasi na mwingine akasubiri. Kitu ambacho alizungumza kapteni ama nahodha wa Simba, yote anayepata nafasi ana jukumu la kuweza kuitetea brand ama nembo ya Simba na si vinginevyo. Kwake anahisi Simba mbele, alafu mchezaji atafuata, na kile ambacho anakionyesha basi ndicho ambacho mwalimu atakupa. Nikukumbushe tu kuwa tukio la kesho litaanza mapema sana majira ya saa 3 za asubuhi. Kutakuwa na matukio mbalimbali ikiwemo burudani ya mziki na kutakuwa kuna pia utambulisho wa wachezaji wapya kabla ya mchezo husika ambao utahusisha timu mbili za Simba Sports Club ya hapa nyumbani Tanzania ambao ndio wenyeji, lakini pia klabu ya APR kutoka pale nchini Rwanda. Tayari dimba zima la Benjamin Mkapa tiketi zimekwisha malizika, na kesho jukumu moja la wanasimba ni kuhakikisha wanakuja kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kutoka hapa katika dimba lisilo na baya, dimba ambalo limekuwa pendwa kwelikweli kwa wapenzi wa soka ikiwemo Simba Sports Club. Mimi naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil na sign out. Tukutane muda na wakati mwingine. Maasalam.